Katika mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV, moja ya update ni raia wa Burundi Habonimana Nyandwi ambaye ni mshtakiwa katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa tembo Wayne Lotter amezimia katika mahakama ya Kisutu, chanzo kikidaiwa ni njaa. Alishindwa kusimama na kudondoka akigeuza macho, polisi wakamsogelea na kumvua viatu na mkanda. Baada ya Nyandwi kuzimia, mshtakiwa Zebadayo aliangua kilio kwa nguvu akidai raia wa kigeni waliopo katika kesi hiyo hawajui ushiriki wao na hawana ndugu wa kuwapa chakula Tanzania. Akasema, tumedhoofika gerezani, tunanyimwa chakula leo siku ya tano. Askari magereza amesema mahabusu wote wanapata chakula, lakini mshtakiwa Ayubu amedai katika mahabusu ya Keko raia wa kigeni ni wengi na wote wanapata chakula kwa wakati isipokuwa watuhumiwa wawili wa mauaji ya Lotter ambao wamekatiwa huduma kwa siku 5. Hakimu Isaya ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 24, 2020 ili kupata taarifa zaidi juu ya malalamiko yaliyotolewa. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Kuwa karibu nasi kwa kusubscribe ili kupata updates mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV.